Na ile katiba iliyopitishwa 2010. Hiyo ndio ilisema kwa wazo lazima tuwe na noti mpya. Na tulifanya hiyo kazi, lakini jambo la kwanza ni kujua, ni kusema ati tulipoanza tuliwauliza wananchi vile wangetaka hizi noti ziundue. Na walituambia jambo la muhimu ni kusherekea Kenya na kujivunia Kenya. Na mchoro wa noti hizo ni kulingana na maoni ya wananchi. Sasa tulizindua na mnaziona zinazunguka pahali pote, pembe zote za Kenya. Na hiyo ni jambo la kwanza. Jambo la pili kama ulivyosema ni kuanza tulisema ati mpaka tarehe 30 Septemba noti zile za zamani, zile za 1,000 pekee, hizo lazima tubadilishe ili tukifika tarehe 30 ya Septemba, na unajua ni wiki mbili tu zinabaki, Lazima tuwe tumebadilisha zile za zamani.
Bila shaka.
Na hiyo kazi inaendelea barabara. Watu ambao wana zile noti za kale, zile za 1,000 pekee, wanazileta kwa banki, alafu na ni banki yoyote, ikiwa bado una pesa hizo na chini ya milioni 1, unaweza ipeleka kwa banki yoyote na utapatiana kitambulisho chako na bila shaka watakubadilishia. Na hiyo inaendelea. Na tulikuwa huko, tumezunguka, tulikuwa huko Garissa, tulikuwa Wajir, tumeenda hata Kwale, na bado wiki hizi mbili tutaenda pahali pengine na kuongea na wale wananchi pale walipo, tuwaeleze na tuwapatie nguvu ya kwenda kubadilisha hizo pesa.
Shukran.
Aad iyo aad waayahay, aad baad u mahadsantihiin. Waan filayaa mas-uulka arrinta uu ka hadlay ugu badan waxay tahay in lacagta ee dhowaan dalka soo gashay in markaasi madaxweynaha uu ka shaaciyey xafladdii Mashujaa Madaraka dhigay sida uu hadalka u dhigay. Xafladdaasina madaxweynaha waxa uu sheegay in dastuurka dalka uu ogolaanayo in isbeddel lagu sameeyo lacagta wadanka laga adeegsanayo. Lacagtana waxay noqon doontaa mid si guud oo rasmi ah wadanka looga isticmaalo. Waxa uu inoo sheegay gudoomiyaha bangiga dhexe amaba gafanaha bangiga dhexe in ay muhiim tahay in dadku ay qaataan, waxaana ay wadeen wacyigelin dalka oo dhan oo ay ku gaarayeen deegaanada kala gesan, meelaha dadka reer guuraaga iyo weliba gobolka Waqooyi Bari deegaanada kala duwan ay ku nool yihiin, iyagoo markaasi uga faa'iideysanayo in inta aan la gaarin bisha Sebtembar oo si rasmi ah dalka looga dhaqangelin doono lacagtan qaadashadeeda, in dadka la ogeysiiyo laguna wargeliyo in wadanka ay mamnuuc ka noqon doonto qaadashada kunka shilin, gaar ahaana kunkii hore ee qadiimiga ahaa ee dalka laga isticmaalayay. Iminkaba waxau inoo sheegay in meheradaha qaar dadku ay fahmeen oo ay la qabsadeen lacagtina ay adeegsanayaan. Waxau leeyahay qofka doonaya in uu qaato lacagta cusub oo lacag hore u taalo amaba tusaale ahaan ay ugu kaydsan tahay gurigiisa, waa inuu gaaro bangiga dhexe, bangiyada kala duwan, isagoo markaasi isticmaalayo kaarkiisa aqoonsiga. Waxaa laisku dayi doonaa in loo bedelo islamarkaana la siiyo ama la guddoonsiiyo lacagta cusub sida hadalka u dhigay. Su-aalaha kalena oo sii qaada dhigi doona. Aad baan uga mahad celinayna.
Waa mahadsantahay, asante sana Jay pia. Asante sana bwana gavana. Bila shaka mmeweza kuifanya ile tunaita awareness ama mmeweza kuipita maeneo mengi humu nchini. Ukiingia pale social media utaweza kuiona kwamba ujumbe upo, kwenye redio upo, kwenye televisheni, magazeti, information iko nje pale, kila mtu ameweza kuisikia na angalau wameweza hata shuleni.
Ndipo kabisa, hata shule na hata wale administrative officers kwa chiefs, sub chiefs wote Pahali pote utaona pengine posta na tumewapatia ujumbe huo ili wakienda baraza wakumbushe wananchi.
Na ni swala moja ambapo wengi walikuwa wakishukuru ama walikuwa wakiibwagia kuhusiana na pengine watoto hata walipokuwa wakirejea shuleni, usiwape ile noti ya mbeleni, wape ile noti mpya saizi.
Kabisa.
Bila shaka Septemba 30 imeweza kuisalia tu wiki 2 kama ulivyoweza kuisema. Na Wakenya tunajua kwamba tuna ile tabia ama mwenendo ya kwamba deadline ikiwekwa ama tuweze kuisema kwamba kitu fulani itaisha wakati fulani, tuko na ile last minute rush ama wakati wa mwisho mwisho ndo tunaanza kujongea jongea pengine, ama tunaanza kuona vitu kwa kama hivyo. Pengine kesi kama hizo mliweza kuiona ama kuipata?
Wajua watu wanauliza hivyo, lakini hiyo ni tabia mbaya. Tuseme wazi. Ukiambiwa utaenda, tuseme hata unaenda wedding, na unaenda umechelewa, hiyo ni tabia mbaya. Lazima tujue kama vile tulisema hapo zamani, hapo mbele, mwisho ni Septemba 30. Na tulikuwa, wakati tulisema hivyo, tulikuwa na miezi 4. Miezi 4.
Miezi 4.
Na lazima, na ni kutembea tu toka kwako mpaka kwa bank. Na unapitia hapo bank mara nyingi sana tuseme. Na miezi 4 bado hujafanya hiyo kazi. Hiyo sio mzuri. Na wajua hata wale atasema hiyo tabu ni yako, si ya mwingine. Zile zingine pengine wakati tunapatiwa deadline ni watu wengine wataumia. Ikiwa wewe hufanyi kazi na unaenda unabadilisha, ni wewe tu utaumia. Lakini jambo muhimu kosa ni wajua tuna watu ambao wako huko nyumbani na hawaendi, tuseme hawaendi kwa duka, kwa maduka ama hawaendi, wako nyumbani peke. Hata pengine tulienda huko Garissa na wakati tulikuwa huko Garissa niliona jambo ya kushangaza sana. Niliona hii soko ile kubwa sana, soko ya mifugo.
Mifugo.
Niliziona hizo camels na nini wakiuza. Na tuliongea na hao ambao wanafanya kazi huo, wanaleta mifugo, wanauza, wananunua.
Wafugaji wale na wafanyabiashara.
Ndio wako hapo. Ha? Wako hapo wengi sana. Tuliongea nao na walisema ndio tunajua. Tunajua deadline ya September. Na tuliwaambia lakini mmebadilisha noti zote. Nasema na tutabadilisha tu. Lakini walikuwa wanajua kabisa deadline. Na wanajua vile lazima waende kwa banki ili wabadilishe.
Wabadilishe.
Kwa hivyo vile tunasema afadhali uanze sasa. Sasa, sio kesho, sasa. Wale wasikilizaji pahali walipo, waende kwa banki ili wabadilishe noti zile za 1000 zile za zamani, wasigojee. Na wale ambao pengine wako nyumbani tuwakumbushe sisi, hiyo ni wahimu wetu. Tuende tuwakumbushe wale pengine wako, wale wamezeeka huko na pengine wana pesa walipatiwa tuseme miezi kadhaa wakati wa Eid, wakati wa Krismasi walipatiwa pesa kidogo na wale na pengine bado pesa hizo ziko huko ndani na hatujui, wewe na mimi hatujui pale wameweka, lakini lazima tuwakumbushe kwa sababu sisi ndio tutaumia ikiwa pesa hizo bado hazijabadilishwa.
Shukran.
Waa tahay, aad buu u mahadsan yahay governaha bangiga dhexe dalkani Kenya oo saaka stuudiyaha Midnimo soo gaaray. Siyaabo kala duwan ayuu u faahfaahinaya lacagtan qaadashadeeda oo uu ku wargelinaya Kenyaanka in meelaha qaar ay gaari doonaan, islamarkaana isku dayi doonaan in su-aalo badan ay hordhigeen dadweynaha. Waxa uu leeyahay waxaa jira dad u badan dad markaasi aan iyagu aqoon lahayn amaba dad waayeelo ah oo ku sugan deegaanada kala gedisan, gaar ahaan meelaha miyiga xoolo dhaqatadu ay u badan yihiin. Waxaana macquul ah in dadkaasi ay haystaan lacago kala duwan, islamar ahaantaana Ay habboon tahay in la gaarsiiyo akhbaarta la xiriirta in lacagtii la bedelay si kunkaasi shilin si aysan u shalayn, islamarkaana marka la gaaro bisha Sebtembar ay ku adkaan doonto in loo sarifo, maadaama hadda ay haystaan fursad dahabi ah inta udhexayso iminka ilaa bisha Sebtembar oo uu sheegay in wax yar ka harsan tahay. Su-aalihii ayaynu sii wadi doonaa. Axmed Cabdi Konsaar ayaa inoo sii qaada dhigaya, laakiin waxaa jirta su-aalo dhankeyga iyaduna Kenyaanka ay markaasi filayo in iyaguna ay qabaan. Bwana Gavana, kuna mjadala mkali ambapo umekuwa ukiendelea miongoni mwa Wakenya mtandaoni kuhusu lipi neno sahihi kati ya banki na benki, kama ilivyo.
Ay, ay, ay. Wajua hiyo neno
Banki Kuu.
Banki Kuu. Wajua vile Wallace, unaweza waeleza wasikilizaji.
Habari za watu ambao wanatusikiza kaskazini mashariki, kaskazini mwa Kenya. Tumefurahia sana kuja hapa. Kwanza mimi kama mtu nimetoka jamii ya wafugaji, nasikia ni kama nimekuja nyumbani. Kitu cha kwanza, hii maneno ya banki na benki, kwa sababu palikuwa watu walikuwa wakipingana, tunafaa kuwa iwe benki, wengine wanasema inafaa kuwa banki, wao Tanzania wanasema hivi, Wakenya wanasema hivi. Lakini kwetu kihistoria, wajua lile neno banki ama benki limetokana kwa neno la Kiingereza bank, na hata lile neno la Kiingereza limetoka kwa lugha nyingine. Sasa wakati ambapo tulipata uhuru sisi kama Wakenya na tukaanza kuzindua banki kuu yetu, Central Bank, wakajadiliana, wakasema sasa tukisema ni Central Bank inafaa kuwa vipi? Sasa mtu mmoja, kwa sababu alikuwa pale viongozi wetu, mtu mmoja akasema banki ya katikati, Central Bank. Lakini hayati Tom Mboya akaja akasema hapana, ukiangalia hii kitu tusiwe tukatafsiri exact. Akasema hii kitu tukitaka kuifanya vizuri, ile bank ya Central Bank ni ile banki ya juu kabisa. Kwa hivyo akasema itakuwa banki kuu, na hiyo pia ni sahihi. Ukiangalia watu ambao wana ule ujuzi wa Kiswahili wanasema maneno yote ni sawa. Sasa sisi wa Kenya tumechagua banki, wengine wamechagua benki kama Watanzania. Lakini kile kitu ambacho kinanifanya nicheke, unajua ulikuwa ukiuliza kama Wakenya wamesikia vile ambavyo tumeweza kuwaambia hii habari. Ukiangalia simu yako, watu wengi wamepata ujumbe kutoka kwetu. Unaona simu yako inalia, alafu unaona imeandikwa CBK, alafu unaona kuna ujumbe fulani. Sasa tukaambia, na nilikuwa tu nikiona sasa hivi tu, tukaambia warudishe noti za zamani za shilingi 1000. No. Sasa watu wanasema hapana, hatufai Kenya kusema noti za zamani, tunafaa kusema noti za kitambo. Kwa hivyo Kiswahili lazima watu wa kuwe na huo bishano na kutofautiana, bora ujumbe huo umefika.
Jadiliane.
Na kwa hivyo kama ni banki, benki, lakini kwetu kama Wakenya tulichagua neno banki. Lakini sisi kama jamii ya wafugaji, unasikia sasa nimeanza kusema mimi ni Msomali pia. Lakini sisi kama jamii ya wafugaji, kile kitu ambacho pengine ni muhimu ambacho pengine hakigongani na jamii zingine, watu wetu wanaenda kutembea. Mtu anakuja kwa sababu ya malisho, anaenda kutembeza wanyama wake karibu kila mahali. Mtu anaweza aende miezi miwili arudi mjini.
Naam.
Kile kitu muhimu tunafaa kuwakumbusha hawa watu wetu, kwa sababu tumeona katika jamii zote, kama ni Wamasai, kama ni Wasomali, watu ambao wanatembea tembea, wakati ambapo, kwa sababu wote ambao wanatembea wako na wenzao, wako katika miji, wenyewe wanasikiza radio, wenyewe wana simu, kwa sababu wanatumia simu sana. Wasiwe kapata huu ujumbe alafu wangoje, sababu unaweza kuta jamaa pengine ametoka mjini, wanyama wake kwa mjini, alitoka August, atarudi Novemba, sababu lazima tutafute malisho mahali ambapo atapatikana. Huyo tafadhali mkumbushe, hata afadhali awache mifugo yake kidogo, awache kijana akimbie mjini abadilishe pesa, kwa sababu hakuna kitu kibaya kama tarehe ifike alafu mtu aseme pengine nilichelewa ama nilisikia kama nimechelewa ama kitu kama hicho, kwa sababu pesa zake zenyewe yeye mwenyewe ndiye atapoteza. Kwa hivyo sisi ambao tuko na jamii tunajua wazee wetu wameenda, jamii zetu zimeenda, tafadhali tuwafikie, tuwakumbushe, kwa sababu kama saizi ukilinganisha zile siku ambazo zimebaki, hata usihesabu ati siku 19 ama siku 18, ukihesabu kwa sababu weekend pengine mabanki yanafungwa mapema, ukihesabu lazima watu waende waabudu kitu kama Ijumaa watakuwa msikitini, Kazi zingine nyingi zitafanywa. Kwa hivyo ukianza kuhesabu useme kuna siku 18 na urelax. Alafu kutu ukihesabu vizuri pengine zile siku ambazo unaweza deal nazo ni siku 15.
10 hivi.
Ujue na pengine mtu ataanza kusafiri achukue siku nzima. Afike kwa bank pengine, kwa sababu sasa tunaenda kufikia deadline, utakuta kuna line kwa bank. Kwa hiyo mtu akaanza kurelax aseme nitaenda wiki ijayo ama hiyo wiki ya mwisho. Unaweza fika pale alafu uchelewe. Alafu wewe mwenyewe ndio utapoteza pesa zako. Kwa hivyo ni muhimu muhimu sana ikiwa wewe unasikiza hii radio na wewe ni mfugaji ambao pengine uko mahali, panga safari. Ikiwa unajua ni mzee wako ama mama yako ambaye yuko katika hizi ziara, tafadhali ona vile ambavyo unaweza wafikia.
Aad bay u mahadsan yihiin dhegeystayaasha. Waan filaya inay ka bogteen, gaar ahaan kuwa gobolka Waqooyi Bari ku sugan, wacyigelinta la xiriirta lacagta cusub ee dowladdu ay soo daawacday. Stuudiyan waxaa nagula sugan mas-uuliyiinta ugu sarreysa bangiga dhexe dalkani Kenya, gaar ahaana gafanaha bangiga dalkani Kenya, bangiga dhexe, oo aan filayo in uu wado islamarkaana uu iclaamiyey in isbeddel lagu sameeyo lacagta cusub oo dowladdu ay leedahay. Waa in waana muhiim in la qaato, daruuri. Waxaana uu ka dhawaajiyey mas-uulkaasi in meelaha qaar dadkaan ilaa iminka akhbaaraadkaasi helin ama lagu wargelinin ay habboon tahay in lala wadaago macluumaadka la xiriira qaadashada 1000-ka shilin oo dhowaan si habsami leh wadanka uga dhaqangeli doono si buuxda. Kunkii hore qadka ayaa laga saaraya laga bilaabo bisha Sebtembar, sida hadalka u dhigay. Waxaanu leeyahay deegaanada qaar waxaa jira dad safaro dhaadheer u galay oo macquul oo markaasi ay ku adag tahay inay dib ugu laabtaan muddada yara cayiman ee iminka ka hartay waqtiga lacagta la dhaqangelinayo. Marka wuxuu leeyahay dadka u qorshaysan in bisha November ay laabtaan, dadkaasi waa in ay marka hore maankooda geliyaan in 1000-ka shilin kunkii hore dii meel u yaallo, kunka cusub wadanka laga isticmaali doono bisha Sebtembar oo ay u suurgeli dooneen in ay ku iibsadaan waxyaabaha ay jecel yihiin lacagtii hore, iyagoo markaa ka cabsi qabeen lacagtaasi ay noqoto mid markaasi usii socon doonto. Waxa uu sheegaya in lacagtan ay markaasi isticmaalkeeda la joojinayo bishan soo socota, gaar ahaan bishan dhammaadkeeda 30-ka ayay ku egtahay buu yiri. Marka dadka safaro kala gesan ku kala maqan oo deegaanada gobolka Waqooyi Bari kasoo jeeda, meelaha xoolo dhaqatadu ay u badan yihiin ee miyiga, waa in maankooda ay geliyaan in lacagtii hore laga gudbay, lacag cusubna la qaadanayo. Axmed ayaan usii daynaya si uu inoogu sii qaada dhigo qeybaha hore ee su-aalaha. Haddii Allah awooda laga helo, dhegeystayaal, waynu sii gudageli doonaa. Dhegeystayaasha dhanka afka Sawaaxiligan filayo in ay aad iyaguna u fahmeen oo la socdeen su-aalahooda, fursadda aynu siinayna si ay iyaguna usoo gudbiyaan midii laba intaynu ka gaarno. Inkastoo jadwalkooda barnaamijyo kale ay leeyihiin, haddana waxaan isku dayi doonaa fursadaasi dahabiga maanta warbaahinta wareysiga gaarka ah keliya ee Radio Midnimo uu la yeelanayo mas-uuliyiintan ayaanu filayaa inaad ka bogan doontaan.
Wahagaga, asante sana Jay, bila shaka na tukiweza kuielekea sehemu za mwisho mwisho cha kipindi hiki, Bwana Gavana, pengine bila shaka kuhusiana na noti hizi za Benki Kuu ya Kenya, kwa miezi kadhaa hiyo tuliweza kuiona features kadhaa. Wengi wanaisema ni maridadi kabisa. Hata iko clip ambayo ilikuwa ikienda social media pale, iko mama mmoja alikuwa akisema inakaa kama pesa za kigeni zile, Dola.
Zile dola.
Yule mama wa Wajir tunamjua sana.
Ule mama bila shaka. Na wengine walikuwa wakisema ni ndogo sana kuliko ile pesa nyingine zamani tuliyoizoea, na iko na kala kadhaa ama ile rangi tofauti tofauti. Wengine wao wakiwa kwa soko pale na waanze kuwapea, bila shaka wanaweza kuiangalia nayo kwa upande wa mwangaza, waweze kuitafuta ile kichwa cha simba, mambo kadha wa kadha ambayo umeweza kuizingatia.
Ndio.
Lakini pale mashinani, yule mama ambaye saizi yuko kwa mifugo yake ama yule mzee ambaye yuko kwa ngamia yake, tumejaribu kadri ya uwezo wetu angalau ujumbe uweze kumfikia na zile features ataweza kuiangalia kwa pesa hii na namna ambavyo bila shaka wataweza kuitumia. Lakini tunajua kwamba watu wetu wana ile tabia ya kuwekeza ama savings ile. Huyo mama mzee ambaye yuko kwa nyumba yake ameweza kuiweka elfu kadhaa ama savings, pengine watoto wanamtumia pesa, pengine vijana wake wanamtumia pesa, anaweza kuweka pale kwa kibeti ndio angalau waweze kuiona.
Ndio.
Na kadri wanavyoweza kuitumia pesa hizi, bila shaka kwa ujumla ni changamoto gani mpaka hivi sasa mliweza kukumbana nazo?
Haya, sasa ya kwanza lazima wajue vile wanaweza tambua hizi pesa mpya. Hiyo ni kitu cha muhimu sana. Na sio na njia ni rahisi ya kwa Kujikumbusha alama kamili.
Sana.
Maneno matatu tu: guza, tazama, pindua. Guza, tazama, pindua. Naona uko na noti hiyo yako ni 50.
Shilingi 50. Naam.
Na natumai wasikilizaji wakiwa kwa maeneo ya biashara pia wako nayo.
Sawa, ndio. Mimi nina hii ya 100.
100.
Na upande wa nyuma naona mifugo kama tulivyosema hapo. Unaona hata huko juu kabisa iko na ngamia tatu na mifugo mingine huko chini na mbuzi, kondoo na pia kuna maharagwe na shamba.
Hata kuna mbuzi, kondoo, shamba la majani chai.
Hii ni mambo ya
Ukulima.
ukulima. Lakini tuende sasa kuongeza kusema vile unaweza tambua hizi alama kamili. Maneno matatu: guza, tazama, pindua. Unaona ukiguza hapo pale pameandikwa Kenya, na hata pile unaona thamani ya pesa, utasihi vile imeandikwa hivyo na kidole.
Kenya.
Na upande wa kushoto unaona hapo kuna mishale miwili. Hiyo yako ya 50 ni mshale mmoja tu, na unaweza hisi hivyo na kidole. Mishale zile za 50 zina mshale mmoja, 100 ina mishale miwili, 200 ina mishale mitatu, 500 ina mishale minne, alafu 1000 ina mishale mitano. Lakini hiyo neno kuguza, unaguza na kidole unahisi vile imeandikwa Kenya, thamani ya pesa na pia mishale. Hiyo ni neno la kwanza. Neno la pili ni kutazama. Tazama. Ukiinua kwa mwangaza, hata hiyo hivyo, inue kidogo hivyo kwa mwangaza, utaona pale kumechorwa hiyo simba kabisa.
Simba.
Simba kamili kabisa. Na hapo pia utaona vile kumeandikwa CBK na thamani ya pesa.
CBK bila shaka na thamani ya pesa.
Na pia utaona hiyo ukanda security feature, security thread unaiona hapo mbele. Hiyo ni tazama. Tazama, utaona simba, utaona vile imeandikwa, imechorwa simba humo ndani kama watermark. Alafu unaona imeandikwa CBK, na unaona pia imeandikwa thamani ya pesa, na pia unaona ukanda huo wa security. Neno la tatu, pindua. Ukipindua pesa, noti yako, uangalie hii ukanda kama tulivyosema, utaona inabadilika rangi. Sasa hiyo yako inabadilika, tuseme kijani kibichi na kala zingine, lakini zile noti kubwa zile za 1000, 500 na 200, hizo rangi ikipinduka, inapinduka inakuwa rainbow kabisa.
500.
Hiyo ndio utajua hiyo maneno matatu: guza, tazama, pindua. Ukiziona hizo alama, hiyo noti ni halali kabisa. Ha? Na wajua watu wetu wengine ni wakora na wameanza kutunga hizi noti za mbandia, na pengine wanakuja kwako na kuna giza nini, na wanakupatia, umenunua kitu, wanakupatia change na hii pesa za makaratasi. Kwa hivyo tujikinge hiyo mambo na tuchunge sana. Sio wengi, hiyo si tabu kubwa, lakini unajua ukipoteza 1000 umepoteza. Na hizo ndizo njia kamili za kujua hii noti ni halali kabisa. Na maneno ni guza, tazama, pindua. Hiyo ndio ningetaka, huyo ndio ujumbe muhimu sana. Wale zinataka kuongeza, tafadhali.
Ile kitu tulikuwa tunataka kuambia Wakenya ambao wanakuja kukutana na hizi noti. Wakati mwingi mtu atakwambia hizi noti ni mpya, kwa hivyo njoo nikuonyeshe vile ambavyo utaweza kuzitambua wewe mwenyewe. Ama anajaribu kukuuzia kifaa, anakuambia kuna kifaa maalum ambacho utatumia kutambua hizi noti. Lakini hizi noti wewe mwenyewe, hata uwe na umri gani, hata uwe ni mtu ambao uko na shida ya kuona, sababu pia vile ambavyo ziliundwa, najaribu kuwasaidia watu ambao hawaoni vizuri ama hata vipofu kabisa. Kwa sababu ukiangalia hii mishale ambayo Imechorwa kwa noti, ukiweka tu kidole hivi utaweza kuhisi. Alafu pia kwa sababu hizi rangi ni tofauti kabisa. Tuseme una shida ya macho, hauoni vizuri, lakini unaweza tambua rangi, unaweza tambua kitu ambacho kiko mbele yako. Utajua noti ya blue ni shilingi 200. Utaona noti ya pengine kijani kibichi ni 500. Ile tunaita rangi ya thao ni 1000. Kwa hivyo tunajaribu kuona na kuwasaidia Wakenya isiwe kama wanakuja hapa kudanganywa na mtu. So mara nyingi kitu kikiwa kipya kabisa, utaona watu ambao ni wakora ama watu ambao wanajifanya wajanja wanajaribu kuja kuambia, kuja nikuonyeshe na nikusaidie vile ambavyo utaweza kutambua hizi noti, pengine umerudishiwa kwa duka ama kitu kama hicho. Tunaambia wenyewe wataweza kujitambulia. Hata uwe mzee vipi, uwe mtoto vipi, uwe mtu ambaye ni mtu wa jamii nje yote, wewe mwenyewe utaweza kujitambulia hizi noti.
Asante sana. Bila shaka wuxuu ka hadlaya arrinta guud oo ku saabsan lacagta iyo weliba in aan lagu dhicin lacagta faaliska suuqyada waddanka ku jirto la taabanaya iyo astaamaha lagu garan karo. Tukaweza kuifikia mwisho kabisa bila shaka. Pengine bwana gavana, kabla swali langu la mwisho, naona unataka kuongeza mengine.
Ndio, nilikuwa nakuuliza wewe bado umepata hii t-shirt?
Nimepata bila shaka.
Umepata, lakini bado hujavaa.
Naona wajua nimekula kula sana, kwa hivyo ilikuwa inanibana sana.
Sawa. Lazima uende kwa gym. Sawa.
Lazima hiyo.
Aya, ulikuwa na swali la mwisho.
Bila shaka swali la mwisho kabisa pale Mandera, kwa habari zetu tuliweza kupata kwamba kuna changamoto angalau, na najua kwamba itaweza kuwafikia kuhusiana na baadhi ya mabenki ambao hawawezi kuikubali noti ya shilingi 1000, na wengi walikuwa wakilia kuhusiana na wafanyi biashara wengine pia ambao ukienda nao kwa hivi sasa sokoni pale wanakwambia hawachukui ile shilingi 1000 na tarehe 30 ile CBK deadline iliweza kuiweka ya serikali haijaweza timia. Bila shaka maneno kama haya sijui kama mliweza kuisikia kutoka kaunti zingine, na ni nini haswa husababisha, na pengine wito kwa wafanyabiashara na wale wanakusikiza.
Ndio. Ya kwanza tumewaambia mabenki zote wako na pesa za kutosha. Hiyo si tabu. Wana pesa hizi mpya za kutosha na haswa hizi 1000. Hiyo sio neno. Kitu cha muhimu ni hawa wafanyabiashara waende wenyewe kwa banki, waende na pesa zao. Wajua hata wafanyabiashara wetu hawana pesa nyingi hivyo, hata wale ambao pengine wana petrol station kila siku hawana, sio milioni na mamilioni, hawana hizo pesa kubwa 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 namna hiyo, lakini zile wanazo wakienda kwa banki wanaweza waeleza, kwa sababu kama hawa wafanyi biashara wanaenda kwa banki kila wakati na wanajulikana na banki hizo. Kwa hivyo wanaweza eleza, leo nimeleta hizi na tunatoka biashara. Si lazima pesa zote kutoka tuseme 1000 mpaka milioni watoe risiti na nini na nini. Hiyo sio taabu kubwa za zile pesa ambao watu wengi wajua, sasa watu wengi wamerudisha na tumeona kama zaidi ya 75% zile zimeletwa ni chini ya 500,000. 500,000. Na kwa hivyo sio taabu sana kwa wale ambao wanafanya kazi kabisa. Taabu inakuwa wale ambao pengine wana mamilioni na hawawezi eleza. Hao lazima waende kwa Central Bank waeleze vile walipata hizo pesa na kadhalika. Lakini watu wengi wetu hawatakuwa na tabu hiyo. Wasibabaike sana, waende sasa kwa banki na hiyo tumeelewa. Lakini jambo la mwisho kabisa niwakumbushe ati lazima wabadilishe hizo pesa zao kabla ya deadline. Kwa sababu hiyo tukifika mwisho wa mwezi huu 30, siku ya 30, pesa zao tukivuka Pesa zao zitakuwa makaratasi. Kwa hivyo hiyo ni jambo la muhimu sana.
Kama unatoka msikiti leo, ikiwa watu wanatusikiza, ikiwa unaenda msikitini leo, ukitoka tu hivi, ingia kwa bank. Afadhali useme umeingia kwa bank na kuna laini ndefu ama kitu kama hiyo, lakini usiwe umeshikilia, wacha tutaona, pengine tutangoja. Wewe mwenyewe ndio utaumia. Tafadhali leo. Na ikiwa una mtu anasikiza ama unajua pengine ni mzazi wako ama ndugu yako yuko mahali pengine popote, wasiliana na yeye. Siku hizi simu zinafika kila mahali, umwambie umebadilisha. Ikiwa hajabadilisha, either ende uende umsaidie kitu chochote. Sababu ikifika Oktoba alafu mtu aanze kupigia simu aanze kuniambia nilipata shilingi 10,000 kama vile ambavyo tumeona na watu wengine, sasa sijui nifanye nini, hataweza kusaidika. Hata mimi mwenyewe ama governor akipata kuna nguo zake ambazo ama kibeti chake alikuwa ameweka pesa azipate, yeye mwenyewe hataweza kubadilisha, itakuwa ni mambo imeisha.
Bila shaka. Pesa. Shukran.
Aad iyo aad waayahay, aad bay umahadsan dhegeystayaal. Waqtigeena waa gunaanud, gabagabadii barnaamijka ayaynu isla soo gaarnay. Waan filaya inaad ka bogateen qaar ka mid ah sharaxaadaasi aad dhegeysateen ee ku aadan lacagta cusub ee dowladdu xariga ka jartay, oo ay sheegtay in lacagtaasi ay tahay mid markaasi la isticmaalayo siyaabo kala duwan ay uga hadlayeen dadweynahan. Waxa lagu baaqaya inay ka faa'iidaystaan.
Asanteni sana bila shaka kwa kuweza kufika studio, na najua mko na jedwali kubwa sana, mtaweza kuihudumia taifa katika shughuli zingine.
Asante, asante, asante sana. Na sisi tumefurahi sana na lazima niwaeleze wasikilizaji ati mimi nitakuja huko kwenu. Nimetembea Wajir, Garissa, lakini bado sijaenda Marsabit, sijaenda Mandera, Moyale. Lazima tuzunguke kabisa.
Mpaka pale kwa gamia kwa wafugaji utafika angalau.
Wajua kulikuwa na hiyo Camel Derby. Nilitaka kuja lakini kazi ilizidi, lakini tutakuja tu, tutatembea.
Bila shaka. Inshallah, majaliwa.
Asante sana, inshallah.
Shukran. Haya, asante sana, waad mahadsantihiin dhegeystayaal.